Subscribe, bonyeza maneno mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, pia bonyeza na kengele.
IGP yuko sahihi, watu wasijikite tena hapa watengeneze ajenda ya kisiasa. Mimi nakataa. Ukitengeneza ajenda ambayo inanihusu mimi, umenidanganya mimi, nitakuvua nguo mubashara. IGP yuko sawa kabisa. Baada ya mimi kutamka hivyo, yeye akasema sawa, ameyasikia kwenye mitandao, lakini kama ilivyo kawaida lazima tupeleke maandishi, kwa sababu mimi ndio mlalamikaji. Hasa mwisho wa siku ataanzaje kufanyia kazi sheria ambazo kwenye faili lake hamna mlalamikaji? Ni sawa na mimi ni daktari, nimekuambia wewe lazima ufanyiwe upasuaji. Nikishasema huyu mpasuaji na kaenda kupasuliwa huyu, yani wewe kwa mfano, nesi hawezi kukuchukua tu wewe akupandishe kwenye kitanda alafu mimi nianze kukupasua. Kuna taratibu hapa, lazima apime pressure, lazima apime damu yako tujue group namba ngapi mzee, una homa, sukari yako iko ngapi, unapumua kwa rate ya kiasi gani. Hayo ni maandalizi tu. Kwa hiyo watu wasijifiche pale kwamba waziri wa afya amekataliwa na IGP. IGP amesema karibu, taratibu zifuatwe, na taratibu zimeshafuatwa. Shida ni kwamba Watanzania fulani, kila kitu ni mtaji wa kisiasa. Siasa za uongo njia yake fupi, tutakuwa tunazijibu tu na kuzifafanua. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, taratibu zimeshafanyika, hatua zinaendelea.
Kumetokea maswali yanayohitaji ufafanuzi hasa kwenye eneo la mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita kuhusu ajenda ya Uviko 19, kwamba mbona vinatofautiana, mbona kama serikali ya awamu ya sita imebadilisha mwelekeo. Naomba kutoa ufafanuzi. Hapana, serikali ya awamu ya sita wala haijabadilisha mwelekeo, labda wasikilizaji ndio hawakuelewa vizuri mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano.
Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha.
Serikali ya awamu ya sita imekuja kuendeleza mipango iliyoachwa na serikali ya awamu ya tano, kwa maana kwamba
Kwa hiyo mimi sioni hatari iliyoko, na baada ya wanasayansi kujiridhisha, na zimekuja nchini na wanasayansi wetu nchini wamejiridhisha. Niwaambie tu chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu basi.
Subscribe, bonyeza maneno mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, pia bonyeza.